إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، bado tuko katika mlango wa saumu tatawwu wa ghairihi, saumu ambazo kwamba ni za sunna, Muislamu atakiwa azifunge kwa kuwa ni sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika saumu ambazo kwamba si za sunna nazo ni saumu ambazo kwamba ni haram Muislamu kuzifunga. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الحديث الرابع عن محمد بن عباد بن جعفر قال: سألت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة؟ قال: نعم. وزاد مسلم: ورب الكعبة. Hadithi ya nne katika mlango huu wa siyamu tatawwu, tukianza upande wa siyamu ambazo kwamba hazifai Muislamu kuzifunga. Hadithi ya kwanza anataja muallif rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Muhammad bin Abbad bin Jaafar, na huyu ni tabi'. Anasema nimemuuliza Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, anaha an-nabiy an sawmi yaumi al-jum'ah, je, Mtume amekataza funga ya siku ya Ijumaa? Akasema Jabir ibn Abdullah, naam. Wazada Muslim, na Muslim katika sahihi yake akazidisha akasema wa rabbil Kaaba, ya kwamba Jabir ameapa kwa Mola na mlezi wa Kaaba. Hii hadith inatuonyesha hukumu ya mtu kufunga siku ya Ijumaa, hukumu ya mtu kufunga siku ya Ijumaa. Nasema Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, mawdu'u al-hadith hukmu sawmi al-jum'ah, ni hukumu gani ya mtu kufunga Ijumaa? Na kama ilivyo katika hadith ni dhahiri ya kwamba ni haram mtu kufunga Ijumaa. Na nahyu huna annahyu lilkaraha, sio ya kwamba nika kwa hurma ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwa uharam, isipokuwa ni karaha, ni jambo la kuchukizwa kufunga Ijumaa, kwa kuwa kuna tafsil katika jambo kama hili kama tutakavyoona katika hadithi inayofuata. Anasema asharih ambaye ni Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yukhbiru Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far, anatoa habari na kusimulia Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far ahadu tabi'in, moja katika matabi'in, annahu, ya kwamba saala Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, ya kwamba yeye ameuliza siku moja Jabir ibn Abdullah, Allah amridhie yeye na babake, hal naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ifradi yawm aljum'a, je, Mtume amekataza mtu kuifunga siku ya Ijumaa peke yake? Faajaba Jabirun bilijab wa akada dhalika bilqasami alayhi, Jabir akawa ni mwenye kumjibu kama tulivyoona kwa hadith, na akaekea maneno yake taakid kwa kuapa, haithu annahu, kwa sababu ya kwamba qad yustaghrabu an-nahyu anhu, mtu huweza kushangaa kwa nini tukakatazwa kufunga siku ya Ijumaa peke yake, likauni yaumi aljum'ati afdal al-ayyam, kwa kuwa siku ya Ijumaa ni siku bora kuliko masiku mengine katika wiki. Fakaifa yunha an saumihi, ni kivipi inaweza kukatazwa au kunaweza kukatazwa kuifunga siku hii ambayo kwamba ni siku bora? Illa annahu inda tabayyun, inda taammul tabayyana alhikmatu fihi.
Isipokuwa baada ya at-taammul wa tadabbur imekuja kubainika hikma katika jambo hilo, nayo ni kwamba yauma aljumuati idul usbu', ni kwamba siku ya Ijumaa ndiyo sikukuu katika wiki, ndiyo idul usbu'. Fa u'tiya shay'an min ahkam al-Eid, na ndiyo kwa maana ikapewa moja katika ahkam zinazo husiana na Eid, nayo ni kwamba siku za Eid hazifai mtu kuzifunga. Kwa hivyo hadithi hii inatuonyesha ni hukumu gani ya mtu kuipokesha siku ya Ijumaa kuifunga, na katika hadithi itakayokuja tutaona tafsil katika jambo kama hili. Faida za hadithi hii, anasema Muhammad bin Salih al-Uthaymin, al-awwal an-nahyu an ifradi yawm al-jum'ati bis-sawm, kuna kukatazwa kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saum, yani ukaifunga siku ya Ijumaa peke yake bila ya kutanguliza siku kabla yake au kufunga siku baada yake. Wanahyu lilkaraha inda jumhuri alulama, na nahyu huna, huku kukatazwa katika hadithi hii ni kwa kuchukizwa, inda jumhuri alulama, kwa maulama, yani maulama wengi ndio wamechukua kauli hii ya kwamba sio annahyu huna lilhurma, sio ya kwamba ni haram, isipokuwa ni karaha, ni jambo la kuchukizwa kuifunga siku ya Ijumaa. Faida ya pili anasema jawazu lhalifi anil futya lilmaslaha, kuna kujuzu katika kuapa pale unapotoa fatwa kwa masala, kwa maslah ambayo kwamba umeyaona katika kiapo chako. Unapoona maslah katika kuapa pale unapotoa fatwa, basi inajuzu, hata kama lam yustahlaf, hata kama hukuwa ni mwenye kuombwa kuapa, yani hukuambiwa hapa, ukawa ni mwenye kuapa, basi jambo hili ni jambo ambalo kwamba la juzu. Faida ya tatu ni hirsu salafi anil ilmi taalluman wa ta'lima, ni pupa ya masalaf, pupa ya waliotangulia katika wema, katika masahaba na matabi'i, katika swala zima la ilmu, taalluman wa ta'lima, katika kuitafuta ilmu na katika kuisoma kadhalik. Kwa kuwa hadithi hii, jambo hili liko wazi, hirs na pupa ya waliotangulia katika kuitafuta ilmu, ya kwamba Muhammad bin Abbad bin Jaafar alikuwa akienda kwa Jabir kumuuliza haya masala. Hiyo inatosha ya kwamba inatuonyesha ni pupa gani waliokuwa nayo na hirs katika kuitafuta ilmu. Na jambo la Jabir bin Abdullah kumpa hii fatwa na kumwelezea kutokamana na haya masala na kuapa kadhalika, inatuonyesha ni pupa gani waliokuwa nayo na hirs na kuitafuta ilmu. Muhammad bin Salih al-Uthaymin anaeka tambihi kutokamana na hadithi hii akisema, qaulu al-muallif rahimahullah, qaul ya muallif Allah mrehemu, ambaye kwamba ni mwenye Umdatul Ahkam, aliposema wazada Muslim, akasema Muslim amezidisha katika sahihi yake ya kwamba Jabir bin Abdullah ameapa akasema wa rabbil Kaaba. Muhammad bin Salih Uthaymin asema lam araha fi Muslim, hii ziada sijaiona katika sahihi Muslim, isipokuwa innama hiya fi Nasai, ipo katika Sunanu Nasai. Amma riwayatu Muslim fahiya bilafdhi wa rabbi hadha albayt. Ama riwaya ya Muslim katika sahihi Muslim kuna ziada ni kwamba wa rabbi hadha albayt, Jabir ameapa akisema wa rabbi hadha albayt, na kauli hii ndiyo adallu ala qurbihi, hii kauli ndiyo inatuonyesha zaidi ya kwamba Jabir alikuwa karibu na Al-Kaaba. Hii ndiyo inatuonyesha zaidi ya kwamba alikuwa karibu na Al-Kaaba kuliko lafdhi ambayo kwamba ameitaja Ameitaja almuallif rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo mpaka hapa hadithi ya kwamba nataraji imeeleweka hukumu ya mtu kuifunga na kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saumu. Hadithi inayofuata ni alhadithu alkhamis. Qala almusannif rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah amridhie asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, la yasumanna ahadukum yawma aljum'ah, asije akafunga mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa isipokuwa an yasuma yawman qablah, afunge siku kabla yake, au yawman ba'da, au siku baada yake. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari katika kitabu Saum na Imamu Muslim kadhalika katika kitabu As-Siyam. Katika hadithi hii kadhalik kuna kukatazwa kufunga siku ya Ijumaa peke yake, kuipokesha siku ya Ijumaa katika saum. Akaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mtu anapotaka kuifunga siku ya Ijumaa ni afunge siku kabla yake, ambayo kwamba ni siku inaambatana na Ijumaa, siku ya Alhamis, au siku baada yake, nayo ni siku ambayo kwamba kadhalika inaambatana na Ijumaa, ni siku ya Asabt, siku ya Ijumaa mosi. Ama bila ya hivyo haifai Muislamu kuifunga na kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saumu. Anasema sharih katika Tanbihu al-Afham ambaye ni Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ya kwamba maudhui ya hadithi hii ni hukmu ifradi yaumi al-jum'ati bisawm, ni hukmu katika kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saum. Ni hukmu gani? الشرح الإجمالي يخبر أبو هريرة رضي الله عنه، anatoa habari akisimulia Abi Huraira radhi za Allah zimshukie, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yanha an sawmi yawm al-jum'a, ya kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza kufunga siku ya Ijumaa isipokuwa an yasuma yawman qabla, mtu afunge siku kabla yake ambayo kwamba ni siku inaambatana na siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis, au yawman baada, au siku baada yake, nayo ni siku ya As-Sabt. Liannahu bidhalik, kwa sababu ya kwamba anapofanya hivyo yazulu ihtimalu takhsisi al-yawmi bidhatihi bis-sawm, ile ihtimali ya kwamba mtu amehusisha siku ya Ijumaa kwa saum huondoka anapotanguliza siku kabla yake na au akafuatisha siku baada yake, ile ihtimali ya kwamba amehusisha Ijumaa kwa saum huondoka. Na kadhalika katika maana ya hadithi hii kuna hadithi nyingine ambayo kwamba imepokea al-Imamu al-Bukhari, hadithi ya mmoja katika zaujati nabi, moja katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Juwairiya binti al-Harith, Allah amridhie, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha yawm al-jum'ah, siku moja ameingia kwake siku ya Ijumaa, wa hiya saima, akiwa Juwairiya huu mke au moja katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amefunga. Faqala, Mtume akasema, asumti amsi, je, umefunga siku ya jana ambayo kwamba ilikuwa ni siku ya Alhamis? Juwairiya binti al-Harith akasema, la, sijafunga jana. Mtume akamuuliza, aturidina an tasumi ghadan, je, wataka kufunga kesho? Una nia Ya kwamba kesho utafunga siku ya Asabt? Juwairia akasema la, akasema sina nia hiyo, sitofunga kesho. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia faaftiri, basi fungua, wachana na saumu yako hiyo, kwa kuwa haifai mtu kufunga siku ya Ijumaa, haifai mtu kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saumu, isipokuwa kama ilivyo katika hadithi hizi mbili, atangulize siku kabla yake au aifunge siku baada yake ambayo kwamba ni siku ya As-Sabt. Hadithi hii imepokelea na Imamu al-Bukhari katika kitabu As-Sawm. Faida za hadithi hii, anasema faida ya kwanza, annahyu an sawmi al-jum'ah, kuna katazo katika kufunga siku ya Ijumaa, ya kwamba haifai Muislamu kuifunga siku ya Ijumaa isipokuwa an yasuma yawman qablah, atakapofunga siku kabla yake ambayo kwamba ni siku inaambatana na hiyo Ijumaa. Sio kila siku ambayo kwamba iko kabla ya siku ya Ijumaa, bali ni siku inayoambatana na siku hiyo ya Ijumaa ambayo kwamba ni siku ya Alhamis, au yauman baada, au siku baada yake ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa mosi, muwaliyan lahu. Katika kumalizia, mata yajuzu ifradi aljum'ati bisawm, masala mengine ni kwamba ni lini yajuzu mtu kuifunga au kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saum. Yajuzu ifradu yaumi aljum'ati bisawmi idha sadafa adah, inafaa Muislamu kuifunga siku ya Ijumaa, kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saum pale inapogongana na ada ya mtu, ya kwamba mtu alikuwa na ada ya kufunga, ile ada yake ikaangukia katika siku ya Ijumaa. Mfano, mtu anafunga siku na anakula siku, yufunga siku na siku nyingine hafungi, ile siku yake ya kufunga ikaangukia na siku ya Ijumaa, basi inajuzu Muislamu kuifunga siku ya Ijumaa na hakuna karaha katika jambo kama hilo. Na dalili yake ni hadithi ya Abi Huraira radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la takhussu lailata aljum'ati biqiyamin min baini al-layali, msihusishe usiku wa Ijumaa kwa qiyam, kwa kisimamo, min baini al-layali, baina ya masiku mengine, yani mkafanya siku ya Ijumaa ni siku khas kwa kusimama qiyam. Usiku wa Ijumaa ni usiku ambao kwamba mtu husimama katika hizo qiyamul layl, haifai. Wakadhalik la takhussu yawma aljum'ati bisiyamin min baini alayam, msihusishe siku ya Ijumaa kwa funga yoyote baina ya masiku, isipokuwa illa an yakuna fi saumin yasumu, isipokuwa ikiwa ni saumu mtu huwa anaifunga, yani ni ada yake kuifunga ikaangukia katika siku ya Ijumaa. Kwa hadithi hii inatuonyesha ya kwamba inajuzu Muislamu kuifunga siku ya Ijumaa na kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saum pale inapoangukia katika ada yake ya kufunga. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim katika kitabu Saum, babu karahati siyami yaumi aljum'ati munfarida. Anasema al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni, yukrahu ifradu yaumi aljum'ati bis-sawm, ni makruh, ni jambo la kuchukizwa kuipokesha siku ya Ijumaa kwa saum, illa an yuwafiqa sawman kana yasumu, isipokuwa itakapowafikiana Na saumu ambayo kwamba alikuwa akiifunga mtu. Mithl, mfano man yasumu yawman wa yuftiru yawman, mfano mtu anayefunga siku na akala siku, fayuwafiqu sawmuhu yawma aljum'a, basi ile siku yake ya kufunga ikaangukia katika siku ya Ijumaa. Wakadhalik man adatuhu sawmu awwali yawmin min ash-shahr, yule mtu ambaye kwamba ada yake hufunga masiku ya kwanza katika mwezi, au akhiri, au masiku ya mwisho, au yaumin nisfihi, au ayyam fi nisfi ash-shahr, au masiku katikati ya mwezi. Katika sehemu hizi ambazo kwamba amezitaja Ibn Qudama, yafaa Muislamu kuifunga siku ya Ijumaa kwa kuwa anaifunga kwa nia ya hizi saumu. Mathalan, hu mtu anayefunga siku na akala siku, hizi siku zake za kufunga zikiangukia katika siku ya Ijumaa, basi hufunga kwa nia ya hizi siku, sio kwa nia ya kuifunga na kuipokesha Ijumaa. Kadhalik yule ambaye ana ada ya kuzifunga siku tatu katika kila mwezi, mwanzo au katikati au mwisho, basi zikaangukia katika siku ya Ijumaa, huu mtu nia yake ni kwamba azifunge siku hizi, siyo nia ya kwamba ameipokesha siku ya Ijumaa kwa saumu. Kadhalik anasema Ibn Hajar katika Fathul Bari, wayustathna min hadha an-nahi, na inatolewa katika nahi hii, katika katazo hili la kuipokesha siku ya Ijumaa, man sama qablah au ba'dah, yule atakayefunga siku kabla yake au siku baada yake, kama tulivyotanguliza katika hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Juwairiya binti al-Harith radiyallahu anhuma. Au ittafaqa wuqu'uhu fi ayamin lahu 'ada bisawmiha, au yakaafikiana masiku ambayo kwamba yeye alikuwa akiyafunga, ilikuwa ni ada kwake kuyafunga masiku hayo, yakaangukia katika siku ya Ijumaa, basi kadhalika hili ni jambo ambalo kwamba linatolewa katika katazo hili. Mfano wake kama ni yasumu ayyam albid, kama tulivyotanguliza katika kauli ya Ibn Qudama, mfano wa yule mtu anayefunga masiku ya albid, masiku siku tatu katika kila mwezi zinapoangukia, au siku moja katika siku hizo zikaangukia katika Ijumaa, basi itakuwa yafaa, wala haitokuwa ni yenye kuwa ni makruh. Au man lahu ada bisawmi yawmin muayyan, au yule ambaye kwamba ana ada ya kufunga siku muayyan katika masiku, kayaumi Arafa, kama ambaye ana ada ya kufunga siku ya Arafa, fawafaqa yauma aljum'a, hii siku ambayo kwamba ana ada ya kuifunga ikaafikiana na siku ya Ijumaa, basi kadhalik inatolewa katika hukumu hiyo, katika nahyu hiyo. Kadhalika Imamu Ibn Hajar anaendelea akisema, wayuqadhu minhu jawazu saumihi, kadhalika inachukuliwa jawazu saumihi, inachukuliwa ndani yake kujuzu kufunga liman nadhara yauma qudumi Zaidin, kwa yule ambaye kwamba ameweka nadhiri ya kwamba atafunga Zaidi katika watu akija. Yani mtu ameweka nadhiri, fulani akija mimi nitakuwa ni mwenye kufunga, fulani akawa ni mwenye kuja siku ya Ijumaa, basi yafaa wala haungii katika karaha. Mathalan, au yauma shifai fulani, au akawa ni mwenye kuweka nadhiri ya kwamba atafunga siku fulani atakuwa ni mwenye kupona. Mtu ana ndugu yake yuko hospitalini, Akaweka nadhiri kwa Allah ya kwamba ndugu yangu huu atakapopona, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah ya kwamba nitafunga siku hiyo, na fulani akapona siku ya Ijumaa, au siku hiyo ikaangukia ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo inajuzu Muislamu kufunga katika hali hii, kwa kuwa atafunga kwa nia ya an-nadhr, au atafunga kwa nia ya Arafa, au atafunga kwa nia ya haya masiku ya Bid. Inafaa mtu kuifunga, sio kwa nia ya kwamba ameipokesha siku ya Ijumaa kwa saumu. Kwa hivyo biliikhtisar, kwa ufupi ni kwamba siku ya Ijumaa haifai Muislamu kuifunga, haifai Muislamu kuipokesha kwa saumu, isipokuwa mtu azifunge au afunge siku kabla yake ambaye kwamba ni muwali Allah, ambaye kwamba inaambatana na siku ya Ijumaa, siku ya Alhamis, au akaifunga siku baada yake ambayo kwamba ni siku ya Asabt. Kwa hivyo hapo inafaa Muislamu kuifunga siku ya Ijumaa kama tulivyoona katika hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Juwairiya. Kadhalik Muislamu anapofunga masiku yake akiwa ana ada ya kuzifunga siku katika miongoni mwa masiku, na masiku yale yakaangukia siku ya Ijumaa, basi inafaa kwake kuifunga siku ya Ijumaa, wala haingii katika karaha hiyo ya kuipokesha siku ya Ijumaa. Nataraji mpaka hapa tutakuwa tumeelewana, tutakuwa tumeelewa ni ipi saum, ni ipi hukumu ya mtu kuifunga siku ya Ijumaa. Wa bihadha alqadri alqalil, tumuombe Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.